Habari za jioni abiria. Tupo hapa kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu juu ya masuala mazima ya usalama barabarani. Sawa ndugu zangu?
Mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Mtwara leo wametoa elimu ya masuala ya usalama barabarani kwa abiria wanaosafiri usiku kutoka Mtwara kuelekea mikoa mingine ikiwa ni pamoja na jiji la Dar es Salaam. Mabalozi hao wametoa elimu hiyo katika stendi ya mabasi ya mkoa wa Mtwara maarufu kama Mkana Lady iliyopo katika kata ya Magomeni. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV.
Habari za jioni abiria. Tupo hapa kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu juu ya masuala mazima ya usalama barabarani. Sawa ndugu zangu? Moja, kwanza ni tuhakikishe kama hiyo siti uliyokaa ni ya kwako, basi hakikisha unafunga mkanda wa kiti chako. Wote tunajua barabara yetu namna ilivyo kwa nyakati hizi, au sivyo ndugu zangu? Kwa hiyo unapokosa kufunga mkanda, zile breki za ghafla huku ama changamoto yote itakayojitokeza isije katuletea athari tuliyomo ndani. Sawa ndugu zangu? Hilo moja. Lakini la pili, tunahitaji sana taarifa zenu pindi mtakapoona uvunjifu wa sheria za usalama barabarani. Wenyewe mashahidi, hatuombi, lakini bahati mbaya inapotokea ajali, abiria ndo wa kwanza anaelekeza lawama kwa nani? Kwa dereva. Sasa tunajiuliza, abiria huyu wakati dereva anakwenda mwendo kasi, wewe kama abiria ulikuwa wapi? Au sivyo ndugu zangu? Kwa hiyo hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu, usikubali kuchukua kinywaji ama chakula kutoka kwa mtu usiye mfahamu. Usifahamiane na mtu sasa hivi hapa kwenye siti, basi akachukua kinywaji ama chakula ukachukua. Sawa ndugu zangu? Matukio ya abiria kuibiwa kwenye magari yapo. Kwa hiyo niwaombe sana tutoe ushirikiano wa namna hiyo. Karibu mwenyekiti. Tuna mwenyekiti wetu wa mabalozi wa usalama pia barabarani ya RSA Tanzania.
Habari zenu abiria. Kwa jina naitwa Alfaruk Jongo. Nafikiri sina mengi sana ya kuongezea hapa kulingana na wakati, pia gari tayari ipo katika ruhusa ya kwenda. Lakini sambamba na hayo, kila mmoja basi ajitahidi kumkumbuka muumba wake ndani ya safari hii, kwa sababu safari ni hatua na wakati huu ni wa usiku pia. Watu tunakuwa na usingizi, dereva anaweza kuwa na usingizi pia. Mara nyingine ukiona hata gari haieleweki, mara inaenda kushoto mara kulia, basi unamkumbusha pia dereva, bwana, uliobeba ni watu wenye familia, kwa sababu ajali ni kitu cha kisichokubalika kwa namna moja au nyingine, na kinaweza kikakutesa wewe, mwanao au mzazi uliyemwacha nyumbani ambaye alikuwa anategemea kupata cha kupata katika malezi yake kutokana na wewe mtoto wake.
Nao baadhi ya abiria walipata nafasi ya kutoa ya moyoni, hasa wakiomba serikali kukarabati barabara inayoanzia Mtwara kuelekea Dar es Salaam, huku akisisitiza kuwa barabara hiyo ni mbovu na inaweza ikahatarisha maisha ya abiria.
Naitwa Maulidi Hussein Maulidi, ni mdau wa usafiri Tanzania, na mara nyingi sana nimekuwa nikitumia usafiri wa mabasi hususan hii njia ya kusini. Changamoto kubwa iliyopo sio kwa upande wa wasafirishaji. Upande wa wasafirishaji, upande wangu naona wamejitahidi katika kila namna kuhakikisha wanaboresha kuanzia vyombo vyao vya usafiri wanavyotumia kutusafirisha abiria na huduma tunazopatiwa pindi tuwapo safarini. Changamoto kubwa inayotufesi abiria, mimi nairudisha upande wa Wizara ya Ujenzi, upande wa mabarabara, hususan njia ya Mtwara, Lindi, Dar es Salaam. Kiukweli kama inawezekana, tunaomba wizara husika na viongozi wake watusikie na watufanyie kazi katika hili, kwa sababu njiani tunashuhudia ajali nyingi, lakini ukichunguza vyanzo vyake ni ubovu wa barabara.
Kwa majina mimi naitwa Esther Malia, ni mkazi wa Mtwara na ni mtumiaji mkubwa wa barabara yetu ya Mtwara Dar es Salaam. Shughuli zangu ziko nyingi hapa Mtwara, lakini pamoja pia na shughuli za Dar. Kwa hiyo ni mtu ambaye nasafiri mara kwa mara kwa njia ya barabara. Lakini ombi langu mimi kama mtumiaji wa barabara ni matengenezo ya barabara yetu hii ya Mtwara Dar es Salaam, especially kipande kile cha kuanzia Nangurukuru, Somanga na hapa Kiranjeranje. Kipita kama mkienda kujaribu kupita mnaweza mka witness, especially magari madogo mengi tunapata wakati mgumu. Kama sasa hivi tunasafiri usiku. Mimi binafsi nimeona ni vigumu kusafiri kwa kutumia gari dogo kwa sababu naogopa naweza nikapata adha. Hivyo nimeamua kutumia usafiri wa basi.
Lakini endapo kama hizi barabara itasaidiwa kutengenezwa kwa wakati, basi hata watumiaji wa barabara wa magari madogo tutakuwa tunaweza kutumia muda wote na tukazidi kuongeza kipato, kwa sababu tunafanya shughuli zetu usiku na mchana. Kwa hiyo tutaongeza vipato vyetu na pia tutasave muda.
Mtazamaji wa Faida Online TV, haya sasa ni majumuisho ya vyote vilivyofanyika katika stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Mtwara maarufu kama Mkanaledi, hasa kuhusiana na swala zima la elimu iliyotolewa kwa abiria kutoka kwa RSA.
Naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mratibu wa mabalozi wa usalama barabarani kwa kanda hii ya Kusini Mashariki. Lakini pia tulikuwa tunaitambulisha app ama linki mpya ya ndugu zetu wa LATRA ya PIS, ambao mfumo huu abiria sasa anaweza kuangalia mwendo wa gari analosafiria, lakini anaweza kuja tu stendi hapa akataka kufahamu gari gani inaingia kwa muda huu ama muda wowote kutoka sasa. Lakini wenyewe mashahidi, tumekuwa tukisafirisha familia zetu, tukiwa tunasafirisha wapendwa wetu, tunaweza kufahamu kwamba huyu atafika muda gani. Kwa kuingiza ile pis.latra utafahamu basi ile ambayo umemsafirisha yule kijana wako ama ndugu yako muda gani linaweza kufika katika stendi ambayo ipo. Kwa hiyo kikubwa ni hayo, lakini pia tumewasa zaidi abiria umuhimu wa kutoa taarifa pindi wanapoona uvunjifu wa sheria za usalama barabarani.
Kwa jina naitwa Al-Faruk Ali Jongo, ni mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Mtwara, Road Safety Ambassadors. Leo tulikuwa hapa stendi ya Mkanaredi, stendi kuu ya mabasi mkoani Mtwara, kwa ajili ya kutoa elimu kwa abiria na wadau wengine wanaotumia usafiri. Na katika elimu yetu tumelenga zaidi kuangalia mazingira ya usalama barabarani kwa sababu ni jambo muhimu, kama vile takwimu ambavyo zinavyoonyesha kwamba vifo vingi sana vya umri kuanzia miaka 5 mpaka 29 kule vinasababishwa na ajali za usalama barabarani, kama watu wa tathmini zinavyoeleza kwamba ni zaidi ya watu 1,350,000 wanakufa kila mwaka kwa ajali za barabarani. Kwa hivyo tukaona tuje kufanya hivyo, na kwa hakika limepokelewa kwa mapokezi makubwa sana, na hii si mara yetu ya kwanza, bali ni jambo ambalo huwa tunalifanya mara kwa mara sisi kama RSA ili kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama, jamii inaepukana na ajali, jamii inakuwa katika mazingira mazuri.
Okay, kwa majina naitwa Ismail Athmani, ni balozi wa RSA mkoa wa Mtwara. Tumekuja katika stendi hii ya Mkanaredi kwa ajili ya kuwaelimisha raia wote na abiria kwa ujumla kuhusu usalama wa barabarani. Katika vitu ambavyo tumewaelimisha wao ni kuhusiana na usalama barabarani kama kufunga mkanda, kuepuka kushare vitu na abiria mwenzako ambaye humfahamu, na tunashukuru Mungu mapokezi yamekuwa ni mazuri sana.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba tuwaombee wale wote ambao wanasafiri usiku huu na siku zingine waweze kusafiri salama. Asante na kwaheri.